Yesu. Yako mapepo na majini yasikiapo jina la Mwokozi, anaitwa ni Yesu aliye hai, yanatetemeka na kukubali. Huyu Yesu anaweza. Mfalme akagundua kumbe hata mkuu wako wa dini anayekutumia watu wakutafute, yeye inafikia mahali vinagota. Mfalme akamwambia, nitakusaidiaje? Maana hata mimi yako shingoni, itakuwaje kama huyu Yesu anayehubiriwa asiposimama katikati ya maisha yako, itakuwaje? Sitoke huko, halafu anayekuzuia hata mbingu hana, hawezi kukupeleka popote. Hata mbingu ya maboksi hana, hata ya turubai hana. Halafu namsikiliza, mdomo wako umeenda hivi, umekata kona, halafu tunafuata ya nini hiyo? Leo yupo Mungu wa upendo, leo yupo Jehova Shalom, leo yupo mwanaume, leo yupo Simba wa Yuda. Sikiliza nikupe habari. Eliya baada ya kuangalia hakuweza kuaminika kwa watu, ikatokea kuna wapuzi wakaanza kutabisha nchi, lakini katikati ya wapuzi yuko kamanda Kristo aliyevaa ndani ya Eliya, aliyekaa kwa Eliya ndani. Sikiliza nikwambie, Yesu akampa ujasiri Eliya, akamwambia wafuate watu hao, wafuate ukawaambie mtakaa katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Na ndivyo Bwana akanituma. Umehubiriwa siku ya kwanza, moyo wako umekuwa ni mgumu, unajiuliza nitaokoka hata jioni, utaokoka usiku, usiku hatupo. Ngoja nikwambie, hebu badilisha ufahamu wako, ukatambue ya kwamba yupo Yesu pekee anayejua maumivu yako. Hebu sema kwa ameni kidogo. Sikiliza nikwambie, Eliya akamwambia mtakaa katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Kweli umehangaika, umeteseka, unaumia. Sasa nauliza, utaumia mpaka lini? Jibu lako lipo. Yupo Mwokozi, yupo Mfalme, yupo rafiki anaitwa rafiki wa kweli asiyejua kuchoka. Wakikuchoka wewe, yeye anakwambia karibu, anakupembeleza, Anakusaidia hata namna ya kulinga wewe, anakusaidia namna ya kutembea. Huyu Yesu ni mzuri, tunahubiri habari zake bila uoga. Nikwambie, hebu leo badilisha mawazo yako. Utakaa kwenye dini yako ambayo haikupi msaada mpaka lini? Sikiliza nikwambie, nikupe siri. Mwanamke akasumbuka, akahangaika, akateseka, damu inamtoka muda miaka mingi. Marafiki zake wa karibu wakamkimbia, ndugu zake wa karibu wakamkimbia, mpaka wazazi wake wakamkimbia, maana ananuka, maana hafai, maana haeleweki. Sikiliza nikwambie, siku moja akawaza, nilishasikia Mwokozi anaitwa Yesu anahubiriwa, naye akasema nitakaa na magonjwa yangu haya mpaka lini? Ikambidi afikirie mara mbili, sema amen. Akafikiria kidogo, alipofikiria akawaza maswali, nitakaa na hii damu yangu mpaka lini? Akasema hapana, namsikia yupo Mwokozi, nami nitaenda nikamshuhudie, nami nitajipenyeza, nikaguse vazi lake tu, angalau nitapona. Sikiliza nikwambie, hauna haja ya kujiuliza maswali, wewe kataa hiyo hali. Kuna maisha unayaishi ni kwa sababu ya kupenda wewe, lakini ufikie mahali ya kataa, lazima ukatae, uamuze uamuzi mpya. Yesu wetu anaweza Bwana. Mwanamke akatulia. Sikiliza nikwambie, kumbuka mwanamke huyo walimcheka mno.